Mimi kwa majina naitwa Edward Simbeye, ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya umma NCCR Mageuzi Taifa. Tumewaiteni kwa sababu ya jambo moja la msingi sana. Mkumbuke tumepewa mwaliko kutoka kinachoitwa kikosi kazi cha Rais, na kesho tarehe 6 ndio siku ya kwenda kutoa maoni, na tumepokea barua ya mwaliko kutoka kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa kumekuwa na maswali mengi kwamba je, NCCR Mageuzi mtashiriki ama hamtashiriki, na kama mtashiriki mmepanga kujikita katika maeneo gani kutoa maoni yenu? Na majibu yetu ni kama ifuatavyo. Moja, hatutashiriki. Hatutashiriki kwa sababu zifuatazo. Watanzania wakumbuke kwamba mwaka jana mwezi Disemba tulishatoa msimamo wa chama kwamba hatutashiriki kutoa maoni yoyote kwenye kinachoitwa kikosi kazi kwa sababu hatujui muundo wake ukoje, hatukushiriki kwenye uundwaji wake, hatufahamu adidu za rejea, hatujui ni kitu gani wanafanya. Kwa hiyo hatutashiriki kwenye kutoa maoni siku ya kesho, na Watanzania waelewe hivyo, kwa sababu tuna mambo mengi ya kujadili katika taifa. Tuna mambo mengi ya kufanyia kazi katika taifa. Kisheria, kikosi kazi ni kitu ambacho kinafanya kazi kwa muda mfupi, miezi 3, 4, 5, miezi 6. Lakini ni ajabu hichi kinachoitwa kikosi kazi kwa sasa kina ahadi ya ajira ya miaka 9. Ahadi ya ajira ya miaka 9. Kinachofanywa na kikosi kazi, kwa maoni yetu sisi NCCR Mageuzi, kilishafanywa na tume ya Jaji Warioba, kilishafanywa na tume ya Jaji Nyalali, kilishafanywa na tume ya Jaji Kisanga. Sasa hichi wanachokifanya sasa hivi kwa maoni yetu ni kupoteza muda wa Watanzania na ni kupoteza rasilimali za Watanzania. Kwa sababu leo tukiulizana hata bajeti ya hichi kikosi kazi haijulikani. Kwa maoni yetu ni kwamba kikosi kazi chenyewe hakipo kwa mujibu wa sheria, hakijafuata sheria, na tuna ni rai yetu kwamba haya wanayoyafanya yalishafanya, na ili twende kwa pamoja tufikie mwafaka tunaotaka, turudi mezani kwenye meza ya majadiliano na kuwe na nia thabiti ya kuonyesha kwamba tunaitaka kuipeleka Tanzania yetu kwenye mikono salama, na sio huu ujanja ujanja ambao tunataka kufanyiana. Ukiangalia kuna ajenda 9 kwenye mwaliko huu, na ajenda ya 9 ya kikosi kazi ni katiba mpya. Wakati huo huo kikosi kazi kimeshatuambia katiba mpya kwao, kwa maoni yao, ni baada ya mwaka 2025. Sasa haya maoni ya katiba mpya wanayokusanya sasa hivi wanapeleka wapi? Kama tayari chenyewe kikosi kazi kina msimamo, na msimamo wa kikosi kazi ni against maoni ya wananchi, na sisi kama chama cha siasa tunasimama na wananchi. Katiba mpya ni sasa, sio baada ya 2025. Tunaambiwa tukajadili mikutano ya hadhara, mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani ya vyama vya siasa. Yaani leo sisi tukajadili uhuru wetu ambao tumeshapewa kikatiba. Vyama vya siasa vipo kwa mujibu wa sheria. Sheria ya vyama vya siasa inaruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara na inaruhusu vyama vya siasa kufanya vikao vyake vya ndani. Leo tunakwenda kujadili uhuru wetu kwa kinachoitwa kikosi kazi. Ni mambo ambayo kwa kweli ni kupoteza muda wa Watanzania, ni kupoteza rasilimali za Watanzania, na ni rai yangu nimuombe Mheshimiwa Rais sana. Nchi ipo kwenye tense, nchi imevimba, uchumi umetetereka, hali ya maisha ya Watanzania ni ngumu. Turudi mezani kufanya majadiliano, tunatokaje hapa? Sio kuja kupotezeana muda kwenye vitu ambavyo havina logic, havina msingi, havina tija na havina faida kwa maisha ya Watanzania wa leo na kizazi kijacho. Angalieni bei ya mafuta. Leo ukiangalia Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi moja pamoja na Zanzibar. Lakini bei ya mafuta ya Zanzibar Na bei ya mafuta ya Tanga ya huku bara ni vitu viwili tofauti. Bei ya mafuta ya Zanzibar leo ni shilingi 2642, 2644. Tanzania leo angalia Sirari 3310 bei ya mafuta. Angalia hapa Dar es Salaam 3200 na kitu, 3000 na yani nchi moja bei za mafuta mbili tofauti. Sasa kuna mambo ya msingi ya kujadili, sio huu muda wa kwenda kupotezeana na kupoteza rasilimali za Watanzania. Hatutashiriki, hatuko tayari kushiriki na hatuko tayari kupoteza kodi za Watanzania kwa mambo ambayo hayana tija. Nchi ina migogoro, tutafute muafaka wa kitaifa, tuirudishe nchi pamoja, tukae chini tuangalie migogoro ya wakulima na wafugaji. Kuna migogoro kwenye elimu, kuna migogoro kwenye uchumi, kuna migogoro kwa wafanyabiashara. Tukae mezani tuisaidie Tanzania. Huu ujanja ujanja hautaisaidia Tanzania, hautaifikisha Tanzania popote. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki NCCR Mageuzi.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.